Bana, was good. Ni siku nyingine tena tunakutana kwenye mastori ya town ya Manara TV. Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction, lakini pia sikogo peke yangu, niko na SSP the Graphics, the most DOP expensive kabisa. Au unakosea mwanangu?
Ah, uko sawa mzee.
Niko sawa. Sasa jana direct wewe ndo ulianza kunipa story ya town ambayo imetrend this time.
Mm, mm,
Leo bwana ninayo mimi. Hii sijui tulikuwa tunaizungumza tuizungumze kwenye kwa engo gani, sijui tusikitike, sijui tuvue kofia, sijui tufanyaje. Yaani mimi sielewi, lakini ni story ambayo sio nzuri. Nchi jirani, ndugu zetu kabisa.
mm,
Sisi tunaitana watani.
mm. Zetu kabisa.
Watani wa jadi. Kwenye mpira, kwenye nini tumekuwa tukishirikiana.
Mm,
Pia baadhi ya celebrities wetu washawahi wana watoto huko Kenya, kina Diamond, kina nini, Alikiba, umeona A-list kabisa ile.
mm, mm. Alikiba. Mm.
Bwana, vita ambayo inaendelea ni, by the way, ni neno vita sijui ni neno zuri, ni maandamano.
Ni maandamano tuseme.
Maandamano ambayo yanaendelea Kenya kwa mwanzoni yalianza kama utani.
Mm.
Siku zinavyozidi kwenda, tunakuja kuona negative impact nyingi sana kulingana na maandamano yao.
Vikubwa. Mm.
Jana it was too much.
Yeah.
Watu wamechoma ndege, watu wameingia bungeni, watu wameingia watu, yani hasara.
Yeah.
Kitu ambacho tukukiona ni wasanii kuandamana kwa zile siku za kwanza, hatukuwaona. Lakini kwa jana sasa nao waliingia front, wameenda kuandamana nao wakidai haki yao.
Right. Yeah. Mm.
Hilo swala kwako wewe umelichukuliaje, hasa kwa jana hali ilivyokuwa mbaya zaidi?
Kwa Kenya ishu yao ni ile ile ambayo kwa muda kidogo toka majuzi nadhani majuma kadhaa yaliyopita, ni sakata lao ni kugomea mswada fulani wa sheria usipitishwe kwenye masuala ya kodi. Watu wa kodi ama watu wa fedha wanaelewa kwa uelewa zaidi. Mimi siwezi kuelezea kwa upana zaidi kwa sababu sio profession yangu hiyo, lakini watu husika wanaweza wakaeleza.
Kwa upana.
Lakini ni hivyo kwamba kuna muswada ambao bungeni ulikuwa unajadiliwa, na ili kitu kiwe sheria inakuwa muswada kwanza ambao ukishapitishwa bungeni, rais akisaini pale inakuwa sheria, inapitia.
Inapitishwa moja kwa moja.
Yaani rais akisaini ule mswada ule wa sheria ule ndio inakuwa sheria sasa, inaanza kutumika kwenye nchi kama sheria. Umeona? Sasa hiyo kitu ndo watu walikuwa wakigomea mpaka, yes, hawataki, mpaka wakaingia kwenye maandamano.
Hawataki.
Mpaka jana unaona maandamano yamekuwa katika the maximum sasa, imekuwa maximum, watu wamekufa, watu wameumia, umeona? Sasa ikaenda mbali zaidi kama ulivyosema, mpaka wasanii A-list kabisa wa Kenya unawaona kwenye maandamano. Labda kitu ambacho hawajui watu, wasanii ni binadamu kama sisi. Yaani msanii kama wewe una biashara yako, una duka, na yeye anaweza kuwa na duka ambayo ukilipa kodi yeye analipa kodi.
Analipa kodi, sure.
Anaweza kuwa labda na biashara zake ambazo hata wewe unaweza kuwa nazo. Kwa hiyo hii ya sheria ikikubana wewe, yeye mwenyewe pia inaweza ikambana. Kwa hiyo ana haki pia ya kuandamana, na good thing ni kwamba yeye kama ana influence kubwa kwa watu, inabidi aitumie
Kwa hype.
ku hype watu na nadhani wasanii kuwepo kwenye maandamano ya jana ndio maana watu wamekuwa wengi sana. Kwa mtu anaona Khaligraph yupo, acha niende.
Okay. Otile.
Otile yupo, acha niende. Willy Paul yupo, hey, Willy Paul unakuta na followers labda zaidi ya milioni 2, milioni 3.
Noma sana.
Kwa hiyo hey, fans wake wana hey, kama huyu yupo, kama Otile kaenda, mtu ambaye anatembea na mabodyguard leo aje na mabodyguard na nini, acha na mimi niende.
Yeah, sure.
So ni kitu ambacho kimepelekea mpaka rais yeye mwenyewe amesema hato sign.
Bado anaendeleza msimamo wake.
Amesema hato sign. Yaani ulikuwa ushapitishwa bungeni.
Okay. Okay.
Sasa yani yeye rais ange yes, akisaini na kwa sheria.
Yaani ilikuwa imebakia yeye kusign. Sasa kwa nini isingefanyika hivyo muda mrefu mpaka watu wamepoteza mali zao?
Sasa ndo maana baada ya Ruto, ilikuwa jioni saa 10 hivi, amesema hato sign. Lakini watu wakamwambia yes, huja sign, lakini kuna watu wamepoteza maisha.
Ila Kenya.
So kama wewe uliona hiki kitu sio sawa, utakiwa kukisign. Ungesign before, kabla ya watu Hawajapoteza mali zao, hawajaumia, hawajapoteza familia, hawajafa, hawajafanya nini.
Hawajafa.
So ndo iko hivyo issue kwa wenzetu, lakini sisi tunawaombea waachane na haya mambo kwa sababu vita sio nzuri, tunajua. Tunawaona wenzetu Palestina huko juzi, Israel huko watoto wanakufa na nini, vita sio nzuri kwa kweli.
Watoto.
So na ukizingatia Kenya ni majirani zetu. Kwa hiyo wakipigana Kenya, manake impact ni kubwa kwetu, kwa sababu kuna vitega uchumi vyetu Tanzania, Kenya, kuna ubalozi wetu Tanzania upo Kenya, kuna wafanyakazi wetu wapo Kenya, kuna wafanyabiashara wapo Kenya.
Kuna Watanzania wenzetu pia.
Watanzania wetu wenzetu wapo kule wanasoma, wanafanya nini? So nadhani waachane na haya mambo, wakae, wakubaliane, wajadiliane, wasikilize serikali yao inataka nini, serikali wasikilize raia wanataka nini, mwisho wa siku wamalize.
Hebu maliza na hichi hapa. Unahisi ni hasara kiasi gani serikali ya Kenya imeingia tu kwa jana peke yake?
Serikali ya jana ya Kenya imeingia hasara kubwa. Na hasara ya kwanza, unajua tukizungumzia hasara hatuwezi kwenda moja kwa moja kwenye ishu ya kifedha. Kwanza amepunguza nguvu kazi kwa watu waliofariki.
Okay.
Hasara kubwa nyingine ambayo imejitokeza ni chuki baina ya serikali na raia, kwa sababu mwisho wa siku mtu haiwezekani akubali kwamba ndugu yangu amekufa kwenye maandamano halafu akae kimya.
Na raia akae kimya.
Hiyo ni hasara pia, lakini umeona bunge itabidi lianze kutengenezwa upya tena.
Noma sana.
Bunge kwa sababu limechomwa, kwa hiyo itabidi waanze kutengeneza. So unaweza kuimagine wabunge watakuwa wanafanya wapi vikao, na wale ndo wanawasemea wananchi. So ni vitu vingi, hasara zipo nyingi kuliko, yani ni hasara nyingi sana ambazo huwezi ukazielezea kwa sababu ni nyingi sana, ni nyingi sana. Lakini kubwa ni hizo ambazo nguvu kazi zinapotea, lakini imani pia, raia wanapoteza imani kwa serikali yao, na hiyo ni mbaya. Sasa raia wakishapoteza imani na serikali, maana yake hakuna serikali tena hapo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tuwaombee tu wenzetu wamalize haya mambo.
Bana, leo kwenye story nyingi, mimi nadhani story kubwa ambayo inagusa hisia za watu wengi ilikuwa ni hii hapa. Nimesikia baadhi ya watu wajaribu kuleta kama chokochoko kwamba ifike sijui Tanzania sijui na sisi sijui tuachage uoga na nini. Hivi kwa amani ambayo unaiona, tupo huru na nini, unaweza kukaribisha aina ya kitu ambacho kimetokea Kenya?
Watu nadhani Tanzania hawajajua hasara ama madhara ya vita, kwa sababu hata sisi Tanzania uhuru wetu sisi hatujapigana, unajua.
Madhara. Okay.
So Tanzania sisi tuna historia ambayo sisi ni nchi ya amani since way back. Hata sisi uhuru wetu tumepata kwa diplomasia, tumezungumza, tumekaa mezani, tumejadiliana, na ndo Tanzania tunavyofanyaga sisi.
Hatuna gharama.
Hatuna tabia ya vita. So watu nahisi hawajui negative impact ya vita, yani hawajui hata kidogo. Sasa hatutaki kusema kwamba itukute ndo watu wajue, kwa sababu itakuwa mbaya sana. Tunachowashauri watu ambao wanahisi wanahitaji kuwa kama Kenya ni kwamba sio sawa.
Okay.
Na yes, sio sawa. Mi nadhani medias zijitokeze kupinga hichi kitu na kutoa elimu, viongozi watoe elimu kuhusu madhara ya mambo kama haya, kwa sababu haya madhara yanaenda kuharibu watoto wetu vizazi na vizazi, kwa sababu kuna watoto hawatoenda shule tena. Umeona, biashara zitafungwa, uchumi utashuka, dola ikishuka kwenye nchi yako, hiyo ni mbaya sana. Yaani dola ukiona imeporomoka kwenye nchi yako, manake sasa wewe mpaka uipandishe ile dola tena ikwenda juu, ni mchakato wa muda mrefu.
So,
So mi nadhani Tanzania tuna amani kubwa sana, tuendelee kudumisha amani yetu ambayo tuko nayo. Usiombe vita hata kidogo, isikie tu kwa watu au angalia movie ya vita. Angalia hata movie ile unaweza ka experience. Juzi tu watu tumeangalia zile clip za huko Palestina na nini, unatokwa na machozi. Umeona clip umetokwa na machozi. Just imagine na kukuta. Si utakufa? Yeah, so watu wa Tanzania wasijaribu haya mambo, waache tu, wasikie kwa watu na wasiyaombee pia.
Na wasiaombee pia.
Hata amani ambayo ipo tuendelee nayo.
Okay. Nilikuwa napitia somewhere nikakutana na issue ya Shilole. We know that kwamba Shilole na Romi Wame break up kitambo eh.
Shishi. Okay.
Tuna kama mwezi mmoja hivi wale watu hawapo sawa.
Kama mwezi unafika, yes. Okay.
Wameachana, kila mtu anapiga mishe zake. Lakini hatukupata story ya kwa nini wameachana. Kila mtu alikuwa kimya kwa upande wake.
Okay.
Hakuna mtu ambaye alikuwa anataka kuzungumzia matatizo ya mwenzake na nini. Lakini jana nadhani Shishi ametoa dukuduku lake la moyoni. Hajaelezea direct ni sababu gani ambayo labda amefanya waachane. Lakini kuna kama visubtitle tu kidogo hivi alikuwa anavitoa. Cha kwanza Shilole amesema eti unajisikiaje kuwa na mwanaume ambaye wewe unaamka unamwacha yeye bado amelala.
Yeah. Ndio.
Wewe si umeelewa nini hapo? Yaani Shilole anaenda kufight afu Romi bado amelala.
Sasa kwanza kwa Shishi hapo mimi naweza nikaona kwamba hicho kitu alichokisema Shilole kwa mwanaume ni sawa. Kwani kuna shida gani? Kwani Kendrick, labda nikuulize. Kati ya mwanaume na mwanamke, nani anatakiwa kuamka wa kwanza?
Na anatakiwa kuamka kwanza kwenye kindoa.
Definitely ni mwanamke. Yaani mwanamke ndo unatakiwa uamke kabla ya mume wako. Ni either muandalie maji ya kuoga ama upike breakfast kama anakunywa nyumbani, upasi nguo zake kama ukupasi usiku, muandalie kila kitu aende kazini kama anaenda kazini. Na sio lazima kwamba kila mwanaume anaondoka kazini asubuhi. Kuna wanaume ni walinzi wanaenda usiku. Kuna wanaume wanaenda kazini mchana. Sio kwamba kila mtu lazima aende kazini saa 2. Kwa sijajua Shilole kauli yake anamaanisha kama labda
Lakini Shishi anaongezea, mimi ninapoenda kutafuta 40,000, wewe ukienda kutafuta 5,000, tukiongeza inakuwa 45,000. Lakini kwa nini mimi tutumie 40,000 yangu tu? Umeelewa nini hapo?
Sasa okay. Nilichoelewa maana yake anachomaanisha Shilole kwamba mume wake aliyekuwa mume wake Romi haingizi chochote nyumbani.
Feridi.
That means Shilole akiamka kwenda kufanya kazi kutafuta hiyo 40,000 anayosema, na hiyo anayo demand kwamba mume wake naye atafute labda 5,000, yeye hawezi kutafuta hiyo 5,000. Kwa hiyo ina maana kwamba no, mimi siamini kama Romi haingizi pesa.
Hawezi vipi? Romi ana madili yake. Okay.
Na Romi mi ni mpiga picha, tunafahamiana na mfahamu. Kendrick bila shaka na unajua kabisa.
My brother.
Yes, unafahamiana naye na mimi nafahamu Romi 3D anafanya kazi nzuri sana. Siwezi kuamini kwamba Romi anaweza kukaa ndani siku nzima amelala, asiende kujihangaisha. Na kama akikaa ndani amelala, Shilole kamuendekeza. Yani sidhani kama mtu unaweza kuwa mwanaume kukaa tu ndani. Okay, kwa mfano wewe Kendrick, mimi nikakwambia bwana Kendrick, kuanzia leo acha kazi, nitakuwa nakupa kila kitu. Unaweza kaendelea na kazi?
Inategemea.
Lakini unaprovidiwa kila kitu. Yaani unapewa hela matumizi na kila kitu.
Basi mimi sifanyi, sasa nifanye nini?
Kwa nini? Kwa sababu gani? Umeendekezwa.
Umeniendekeza sure.
Kwa Romi watu wanaweza kumlaumu, lakini
Lakini mwanetu hawezi kuwa hivyo bwana.
sasa mimi hawezi kuwa hivyo. Mimi Romi namjua bwana Romi afanya kazi.
Hawezi kuwa hivyo. Labda kutakuwa na vitu tu vingine ambavyo.
Afanya kazi. Bwana haiwezekani.
Lakini pia kupitia Insta story ya Romi 3D naye aliandika bwana cha kwake Amos. Unajua hizi ametoa panga.
Hajamwacha salama.
Unajua hizi mishe bwana sometimes. Si ndio? Inabidi ubalance sehemu zote.
Yes, story. Huku vipi nako?
Huku vipi, huku vipi?
Isije ikawa mzigo, maanake wanawake wanaongea sana.
Romi bwana amepost, na Romi sio mtu wa kupost. Kapost kaandika, mtu akiamua kunyamaza heshimu ukimya wake, sio kwamba hana la kusema, ila ni busara imefanya anyamaze.
Na Romi ni mkimya sana. Mstaarabu sana mshikaji. Yaani moja kati ya watu ambao mimi nishai kukutana nao ni wakimya ni Romi 3D.
Low key sana.
Low key sana, sio mwongeaji. So na kwenye mahusiano mkiachana, siku zote anayekimbiliaga kuongea ni mwanamke.
Okay.
Na mwanaume hutakiwi kuongea. Yaani mimi namshauri tu Romi
Aendelee kukaa kimya, sio?
aendelee kukaa kimya.
Okay.
Kwa sababu mwisho wa siku sisi tunamjua,
Okay. Haina haja ya kujielezea.
haina haja ya kujieleza, sisi tunamfahamu, tunajua namna anavyofanya kazi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo yeye na mwanamke huwezi kushindana naye kwenye kuongea.
Okay.
Hivyo unaweza kushindana na Shilole kuongea?
Hapana.
Nikuulize tu.
Dadangu.
Mtu ambaye kidogo kwa kuongea anaweza kashindana na Shilole, labda Baba Levo au Mwijaku.
Moja yako.
Doto Magari. Lakini wengine sisi, wewe tulia tu. Yaani wewe kaa kimya, Shilole anafahamika kwa kuongea. Sasa kwa Romi yaani akeri.
Ni dada yako Amos, usijisahau.
Nafahamu dadangu Shishi. Shishi ni dadangu na Shishi anaongea na Shishi. Shilole sifa yake kubwa. Sifa kubwa ya Shilole watu hawajui. Shilole ni mwanamke ambaye kwanza ni muwazi.
Okay.
Yuko straight. Ndio maana Shilole ukizingua hata kama wewe ni nani yake anakuchana. Kwa kwanza mimi nilishangaa Shilole akae kimya yani muda wote.
Lakini kajitahidi.
Kajitahidi Shilole kukaa kimya muda wote huu. Lakini hata alivyoongea naona Shilole, kwa sababu Shilole yuko kwamba akiongeaga Shilole imeisha.
Kajitahidi. Hajaongea sana. Imeisha.
Yaani akishaongea akatoa dukuduku lake Shishi inakuwa imeisha.
Okay.
So mi Shilole alivyoongea mimi nadhani iko poa kwa upande wake, kwa sababu akae kimya asiongee.
Ila kwa mwenetu akae kimya.
Je, ni mwanaume atulie na hawezi kushindana na Shilole kwenye kuongea.
Kiwanaume zaidi.
Na Romi tunakuheshimu, tunafahamiana, kaa kimya, usijibizane naye.
Bana Romi 3D, brother, sisi tunakujua wewe sio mtu ambaye unaweza ukachill idle tu eti the whole day tujaenda kufanya kazi na nini.
Ndugu yetu.
Huo ni uongo. Story ya pili mwanangu. Noma sana. Kuna kauli wanatuambiaga sana wazazi wetu, unapoondoka somewhere basi jitahidi kuwa low key, usizungumze mabaya hata kama bosi wako alikuwepo nayo.
Tunza akiba ya maneno anasema.
Tunza akiba ya maneno. Princess bwana karudi.
Princess gani sasa? Dully Sykes, Princess.
This is area.
Yeah, Dully Sykes kumbe ni prince. Nataka kuchanganya mafaili ndugu yangu. Princess Alia.
This is area. Karudi Wasafi. Na inasemekana wakati wa kuondoka kwake kulikuwa na vita kati yake yeye na mama wa mkurugenzi, Mama Nasib Abdul, Mama Dangote.
Noma. Hiyo noma hii.
Purukushani zilikuwa nyingi, sijui mimba, sijui ilitolewa, sijui mama hamtaki, sijui nini. Kawa na vitu vingi sana.
Vita.
Lakini moja kati ya kitu ambacho namsifia yule dada, by the way mimi nimesoma naye pia chuo kimoja.
Namfahamu sana.
Alikaa kimya Amos.
Okay.
Hakuzungumza kitu chochote. Na leo the princess is back on Wasafi TV na kwenye kipindi cha The Switch. Yani amechange tu kidogo.
Ame switch akaingia kwenye the switch.
Wewe umeonaje?
Speaking of Haria, Princess anafanya poa. Hakuna mtu mwenye mashaka na utendaji kazi na uwezo wake, hasa kwenye masuala ya entertainment.
Uwezo wake, okay?
She's doing great. Alikuwa anafanya refresh kama unakumbuka kipindi cha nyuma alifanya Blog 89 sijui na kina Jonijo.
Noma sana, mtu noma.
Anafanya poa sana. Ana kakijiji kake tunaweza tukasema. So Aria kuingia the switch pale naona ni wamefanya usajili mkubwa sana. Ni usajili mkubwa na wamelamba dume tunasema kama.
Lakini msajili ambao ulikuwepo Amos, lakini haukufanya kazi kwa muda mrefu.
Yes, ulikuwepo lakini na sidhani kama ashai kukutana na crew ya The Switch.
Hapana.
So kama ameingia The Switch, that means kaingia sehemu sahihi ambayo anaweza akakop nao kwenye kufanya kazi. Unaweza ukaona kuna Lil Homie pale yupo na kuna Amigal, chemistry yake ikiongezeka pale kuna kitu tunaweza tukapata.
Kitu noma ya.
So shout out to the uongozi wa Wasafi ambao wameona kabisa kwamba huyu binti anaweza akarudi, na of course amekaa kimya sana. Ali mimi nilikuwa namuona kwenye ile reality show yake na MC Garabi ile Mr.
Nini nani huyu? Msigarabi.
Right, kitu kama hicho.
Mr. Right, yeah.
Yeah, alikuwa kule japokuwa alikuwa party ya time kubwa, lakini unaweza kuona akiingia The Switch mambo yanakuwa poa.
Na nakumbuka kwenye event ya Boss, The Low Engagement.
Yes, sasa alikuwa MC.
Alikuwa one of the best MC.
Alifanya poa.
Alifanya poa.
Alifanya poa sana.
Una maoni gani kwa vijana sasa ambao tunapambana kwenye maofisi haya leo, kesho tuna move on kulingana labda na different situation ambazo zinakuwa zinatukuta? What your comment on that? Tufanye nini sasa? Naona mtu ametoka, mtu amerudi.
Hasa kwenye mimi tu nizungumzie kwenye hizi media. Kwenye media wote tunafanya kitu kimoja. Yaani media naweza nikafananisha na waganga wa kienyeji.
Okay.
Media house na waganga wa kienyeji ni kitu kimoja. Yaani nafananisha mganga wa Buza na mganga wa Kijitonyama au mganga wa Tegeta, tofauti yao ni kwamba ni maeneo Wanapofanyia kazi zao, lakini wote wanafanya kitu hichi,
Mm. Kitu kimoja.
wote ni waganga.
Mm.
Yaani kinachowatambulisha ni waganga.
Mm.
Ukienda kwa mganga wa Buza, ukatoka ukaenda kwa mganga wa Tegeta, ukatoka ukaenda kwa mganga wa Mbagala,
Mm. Nakuelewa sasa kidogo. Mm.
ni the same thing.
Vile vile. Okay.
Yaani utakachokutana nacho ni kwamba huu kilinge chake labda kakibadilisha hivi, vinyago vyake huyu vipo tofauti, lakini wote watakuwa wanavaa nguo nyekundu na nguo nyeusi.
Mm. Okay.
Kila mtu atakuwa na tunguli the same.
Nyeupe pia. Mm.
Sasa tunarudi kwenye media. Media fulani, media A, media B, media C, haijalishi ipo mkoa gani, ipo wilaya gani, ipo sehemu gani, wote wana operate the same.
Mm.
Wote labda wana digital, wote wana uongozi, wana nini. So jaribu kuishi na watu vizuri unaofanya nao kazi kwenye ofisi zetu hizi za media, kwa sababu leo hii Kendrick nafanya kazi na wewe kupitia Manara TV, sina haja ya kuwa na ugomvi na wewe nikiondoka nikakusema vibaya, kwa sababu tutakutana tena.
Mm. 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 Mm.
Nitaenda media X ambayo nikienda kufanya kazi huko bado tutakutana na wewe Kendrick, kwa sababu we are doing, tunafanya kitu kimoja mimi na wewe.
Mm. Mm. Nakuelewa. Mm. We are doing the same activities, yeah.
So mimi nikikufanyia ubaya wakati naondoka ama nikisema vibaya wakati naondoka, tukikutana na wewe tutashindwa kwanza kusalimiana na tutashindwa kufanya kazi.
Mm. Pia na michongo pia.
Hii kupeana michongo pia, kwa sababu hii ni just, sisi ni vijana, yes, industry moja, tunafanya kitu kimoja.
Industry moja. Mm.
Kwa hiyo mimi naona ukitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tunaambiwa kuna ile kutunza akiba ya maneno, kwa sababu huwezi kujua kesho utakutana na nani.
Mm. Usiongee kila kitu.
Yes, usiongee ukamaliza, kwa sababu at the end of the day tu wote tunategemeana.
Yeah, sure. Mm.
Yaani hapa Tanzania hakuna media ambayo ni giant kwa kiasi cha kwamba inaweza ikajitegemea yenyewe kwa kila kitu, kwa kila kitu haipo, kwa sababu hakuna Tanzania hakuna media ambayo inatumia ndege, helicopter labda kufanya kucover habari zake.
Yeah, sure. Yeah, sure, nakuelewa. Mm. Mm. Mm.
Tunaona huko nje kuna media kubwa ambazo zina helicopters na nini, kwa kila kitu wanaweza ukacover kwa yani wana 100% wanajiweza, lakini kwetu hiyo bado.
Wow. Mm.
So unapotoka media moja kwenda media nyingine, ushirikiano uendelee, magomvi yasiwepo na nini hivyo, that's life.
Mm.
Semana Ya kusemana vibaya nako sio, yes, sio michongo.
Vibaya pia. Sio michongo, sio? Okay, but mi pia ni mmoja kati ya watu ambao nimefurahi sana. Na pia this is area, mi namuita hivyo sababu the way jinsi ambavyo kwenye biography yake ameandika. Mi nafurahi sana kwa sababu kanifundisha kitu. Unapo move on kutoka sehemu moja au sehemu nyingine, kama najua kabisa Amos madhaifu yake ni haya, mimi nakaa nayo tu.
Yeah, of course.
Hakuna haja ya kwanza kusema kwamba bwana Amos ana 1 2 3 na nini na nini na nini. Itanisaidia siku nyingine nikimhitaji Amos nitakuwa napata kwa urahisi.
Utampata kwa urahisi. Yes.
Bana, the chapter close kuhusu This is Alia kurudi Wasafi TV kwenye kipindi cha The Switch.
The switch.
Bana, kuna bana, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the West French Attraction, tulikuwa kwenye Story za Town na SSP The Graphics.
Yeah.
Una chochote cha kuambia wanangu?
Wanetu ni kwamba wa subscribe Manara TV pale YouTube, lakini Instagram tunatumia Manara TV underscore.
Underscore.
Wafike pale wa follow page yetu. By the way, tuna story nyingi, yani story zote ambazo wewe unahisi huwezi kuzipata sisi tutakuletea.
Mm. Mm. Okay.
Utaingia na TikTok pale utakutana na Manara TV.
Mm. Noma sana.
Yani sisi tupo sehemu zote. Burudani utatukuta Manara TV. Tuko na kina Kendrick hapa, wasanii wote unaowajua wewe atakuletea story zote unazojua.
Mm.
Kuna watu kina Yusuf kwenye habari za hard news, kina Biteko kwenye michezo tuna wachambuzi wakubwa kina Mkenge, kuna mapresenter kina Betha, kina Amani, watu hao wa upande wa production.
Mm. Biteko. Betha Mswag. Mm. Mm. Mm.
Kuna yani sisi kwa ufupi we are complete.
We are full package. Lakini pia hata nini kauli mbiu yetu inasema Manara TV, stream your world anytime anywhere.
Stream the world anytime,
Simamaliza mzangu.
anywhere you go.
Imeisha.